Hakim!
Naam.
Hakim! Hakim!
Huyu ni babu yangu. Siku zote anataka niwahi shule.
Aya,
Aya.
kwa hiyo jumla ni shilingi ngapi hapo?
Sasa mamangu itakubidi usaini hapa. Toto zote jumla hii hapa.
Basi asante sana kijana wangu, na kesho niletee mzigo mapema eh.
Lazima ujitahidi kwenda shule kwa wakati. Sio kila muda lazima nikuiteite tu.
Sawa babu.
Hebu acha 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 acha.
Naweza tu, wala usijali.
Mimi nipo hapa mzee mwenzangu. Wewe unataka kubeba vitu kama hivi umeshaenda bibi?
Babu yangu anapenda kusaidia watu.
Eh? Mtu aumiza mgongo bure. Hivi tuachie sisi tukubebee. Acha nikusaidie.
Hii imefanya kila mtu awe rafiki yake.
Hashima, haya beba Hakimu, Hakimu twende hapo. Twende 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 twende. Haya haya beba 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 tumsaidie bibi twende.
Mungu awabariki kwa kweli.
Msaidie mchumba huyu.
Mzito lakini
Haya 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 tunaenda.
Kijana naye ana nguvu huyu.
Acha tu nimwawishe shule. Usibebe sana mizigo hivyo.
kweli bibi
Haya, kwaherini.
Kweli.
Kwaherini.
E bwana vipi? Mbona kama una tatizo hapa? Haioni ngwena wakagaa kipindi cha nyuma hii.
ni mwepesi kujua nani anataka msaada.
Sasa hapa inabidi tufunge taa mpya.
Siku zote anasema
Sasa ufunge taa itakuwa imeisha vizuri.
Hausema ya kweli hapa kuhitaji taa.
kusaidia wengine inatufanya tuwe watu
Hakimu,
Haya
wazuri.
haya twende twende.
Hakimu, wahi shule mtoto mzuri.
Bwana waishe dogo huyu bwana.
Haya, wahi shule.
Hamjambo watoto.
Hatujambo.
Hatujambo.
Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Leo tunaendelea tulipoishia jana. Kila mtu atoe kitabu chake. Haya, Hakim, tusomee.
Sawa mwalimu. Panya wakachukua kengele. Babu yangu amenifanya na mimi niweze kutambua nani anahitaji msaada. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi masomo? Hakim, Hakim, twende bwana, twende.
Aya.
Twende nyumbani. Je, nimekuandalia nini leo nyumbani?
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. 100, 200, 300. Akiba yangu ina pesa ya kutosha. Kuna kipindi nilimwona babu akibeba vitu nyumbani
Ah, shika.
na kwenda kusaidia watu wengine.
E bwana leo vipi leo naona na meza kabisa juu huko.
Anaona nafunga taa haiwaki.
Ah, bwana nimekuletea taa hapa. Nilikwambia jana tufunge taa hapo.
Ah, asante.
Vipi? Ina mambo ndo hayo bwana.
Ah, mambo yamejipa.
Umeona sasa? Hivyo ndivyo inavyotakiwa kung'ae bwana.
Asante sana kwa kweli, asante.
Au usijali bwana, usijali, mambo ya kawaida.
Ah, Hakimu.
Hakim, haya shule shule shule.
Haya, msome kwa bidii Hakimu. Kwa kweli kazi inaumiza kiuno hii.
Halo wewe mama.
Niambie mwanangu, niambie.
Nimekuletea hii meza hii. Huyo mtu wako ambaye anakuletea hapa vitu, Hakimu mambo vizuri.
Ah, sio ubarikiwe sana.
Mtu ambaye anakuletea hapo vitu awe anaviweka hapa juu sasa, sikuwekee chini, sawa?
Sawa babu. Nafikiri babu anapenda watu wafurahi.
Ili mbarikiwe sana.
Haya Hakimu. Inaumiza uti wa mgongo ukiinama sana. Sasa hapo sasa hivi itakuwa nakusaidia.
Kwaherini.
Kwaheri.
Hamjambo wanafunzi.
Jambo.
Hatujambo. Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, kaeni chini. Haya, tuendelea na somo letu la kusoma. Kila mtu atoe kitabu chake. Tunaendelea tulipoishia. We, hichi kitabu ungefanya nini? Yaani ushachana kitabu? Naomba unifuate ofisini.
Na mimi nahitaji kuwa kama babu.
Asalamu alaikum, nisubiri hapo hapo.
Wa alaikum salam.
Unaenda wapi?
Kuja babu. Kailun,
Unataka nini?
kuna kitu nimekununulia. Shika.
Cha nani?
Huu, kuna kitu nimesahau, leta kwanza.
Du, umenipa kitabu kipi? Asante hakimu.
Husijali.
Hakim!
Si unaona babu ameniita kweli.
Kwaheri. Asante hakimu. Kwaheri.
Kweli.
Tendo lako moja tu la wema linatosha kuotesha mizizi, mizizi ambayo itaelekea pande zote kutafuta maji, na huko itachipua na kuotesha mmea mpya. Fanya wema.